Bora katika taarifa nyingine ya heri ya kukuza talanta na vipaji ni kwamba David Kigen, mvulana wa umri wa miaka 12 kutoka kijiji cha Kosachei, kaunti ya Uasin Gishu, amezidi kuwashangaza wengi kutokana na talanta yake adimu ya uchoraji, haswa ueledi wake wa kuwachora viongozi mbalimbali maarufu duniani. Mwanahabari wetu John Macharia alitangamana na kijana huyo, mwanafunzi huyo wa gredi ya 6, na ametuandalia taarifa hii.
Hii ni michoro mbalimbali ya David Kigen, ila mchoro huu wa rais wa Urusi Vladimir Putin unavutia zaidi, kwani ukitizama kwa mbali waweza kufikiria ni picha ya kamera iliyopigwa chapa, ila unavyokaribia ndivyo unagundua ni kazi ya penseli yake Kigen. Kwa tabasamu anatufichulia kuwa babake ndiye alimpa changamoto ya kumchora kiongozi huyo.
I did this drawing, and when my father said he said he'd go and paint for me, it became a nice picture, and he inspired and write this book. It's called Simba wa Dunia, and it's a nice book. Here it is.
Kigen anatueleza kwamba alianza kwa kuchora picha za familia yake, wanyama waliofugwa nyumbani kwao na hata magari yaliyokuwa yakipita karibu na nyumbani kwao. Anaongeza kuwa yeye hutoa wazo la uchoraji kutokana na chochote kinachomvutia kwenye mazingira yake.
Preps for 2 hours, and I'm a boarder because so I go to for 2 hours. That time we are meant for revise, but sometimes I draw and sometimes I revise a little bit when it's near exam.
Nyumbani kwao, kuta hata sehemu zinginezo zimerembeshwa kwa michoro tofauti tofauti, ikiwemo ile ya viongozi kama marehemu Jaramogi Oginga Odinga na mwanasiasa mwanaharakati Tom Mboya. Pia kuna picha za ndege kama kuku na bata mzinga.
When I was a young boy, I wanted to become an artist, but my father wanted me to become a doctor. So he helped me in both, to become both. He helped me to drawing and always he wanted me to be a doctor.
Mamake Kigen, Caroline Kemboi, anasema kwamba wanapokuwa wakifanya ununuzi wa bidhaa za matumizi nyumbani, ni sharti wahakikishe wamemnunulia mwana wao karatasi na penseli za kuchorea.
Hizi CBC vile imeintroduciwa ya kwamba usikatae mtoto wako anapokuwa na kitu fulani yenye unaona, yani kwa mzazi, unajua wazazi, mtoto sasa akikuletea kitu amechora huwezi kufurahia, unataka asome kwa bidii, si unaona? Lakini sasa mtoto akikuletea kitu amechora, unatakana unakuwa proud of it, kwa sababu hiyo inaweza kuwa ni talent yake na ni yenye Mungu amempea na inaweza mpeleka mbali.
Je, Kigen ana mpango wa kuchora nani au nini kingine?
My next plan is to draw Raila, Baba wa Taifa, the democracy of Kenya.
John Macharia Mbugua,